Kwamba hii si mara ya kwanza kwa watu kuhoji efficacy ya chanjo. Wataalamu wa epidemics, wataalamu wa magonjwa ya milipuko kama haya, epidemics na pandemics and so on and so forth, wanasema hivi: exactly miaka 100 iliyopita, mwaka kati ya 1918 mpaka 1920, kulikuwa na pandemic inaitwa Spanish flu, mafua, ambayo siku hizi ni ugonjwa wa kawaida kabisa everywhere in the world. Na katika debate kubwa sana za wakati huo na katika upotoshaji mkubwa sana uliofanywa na watu wa aina ya Gwajima miaka hiyo, ilikuwa ni kuhusiana na chanjo ya Spanish flu. Mkipigwa chanjo hamtazaa, mkipigwa chanjo mtatiwa sumu. Maneno haya haya ambayo yanasikika leo yalikuwa maneno ya miaka 100 iliyopita, na ni maneno ambayo yamehusishwa na kila chanjo ambayo imevumbuliwa katika dunia hii, iwe ni chanjo ya polio au ya kifua kikuu au ya kifaduro au ya tetekuwanga au ya yellow fever. Kila inapokuja chanjo kunatokea crisis kama kina Gwajima ambao wamekuwa wanasema kwamba hii kuna anataka kutumaliza na humanity haijamalizika kwa miaka 100 au shee hii ambayo kumekuwa na chanjo. Kwa hiyo kwa namna moja tuelewe hizi kelele za sasa hivi na hizi propaganda za sasa hivi na upotoshaji wa sasa hivi kama sehemu tu ya mlolongo mrefu wa upotoshaji wa science ya medicine ambao umefanyika, na mara nyingi unafunikwa na mavazi ya kanisani, unafunikwa na msalaba. Watu wanatumia dini ili kueneza mambo ya ajabu ajabu kama haya ya nani ya Gwajima. Mara nyingi nimesema. Kwa hiyo sio cha ajabu sana. Hizi kelele sio za ajabu sana, zitakuwa za ajabu kwa asiyefahamu historia ya mambo haya. Hiyo haina maana ya kusema kwamba ziruhusiwe, haina maana ya kusema kwamba tupuuze tu, tumwache aendelee na upotoshaji wake. Ina maana tu kwamba kuna hiki anachokisema kimesemwa miaka ya nyuma kwa chanjo, kila aina ya chanjo, na kimethibitika kwamba hakina, at the end of the day hakina ukweli wowote. Na nafikiri hiyo ni vizuri nikaiweka na la mwisho niwaachie. Mimi nimechanja, nimepata chanjo ya AstraZeneca tangu Mei 17, na tarehe 9 ya mwezi ujao napata chanjo ya pili ya AstraZeneca. Sasa masuala ya chanjo katika zama za COVID-19 yanahusu maisha, na maisha yako wewe ni mali yako wewe, sio mali ya Gwajima wala ya Samia Suluhu Hassan wala ya Freeman Mbowe wala ya Tundu Lissu. Ni mali yako wewe. At the end of the day, unaweza ukachagua ufuate hawa wanaozungumza lugha ya apocalypse ya mwisho wa dunia kama kina Gwajima, au ufuate lugha ya wanasayansi. Mimi nafuata lugha ya wanasayansi. Hii apocalypse ya kina Gwajima ninaifahamu kwa historia ya zaidi ya miaka 100. Nawashukuruni sana. Mimi nimechanja.
Ijao napata chanjo ya pili ya AstraZeneca. Sasa masuala ya chanjo katika zama za COVID-19 yanahusu maisha, na maisha yako wewe ni mali yako wewe, sio mali ya Gwajima wala ya Samia Suluhu Hassan wala ya Freeman Mbowe wala ya Tundu Lissu. Ni mali yako wewe. At the end of the day, unaweza ukachagua ufuate hawa wanaozungumza lugha ya apocalypse ya mwisho wa dunia kama kina Gwajima, au ufuate lugha ya wanasayansi. Mimi nafuata lugha ya wanasayansi. Hii apocalypse ya kina Gwajima ninaifahamu kwa historia ya zaidi ya miaka 100. Nawashukuruni sana.